Ugenini, ukipigwa nyumbani umetoka. Sawa sawa. Unamkosea heshima Wydad Casablanca, na hao ambao wanaongea hivyo ni watu ambao mimi naweza nikasema hawajui mpira wa miguu. Sawa sawa. Kumbuka wanaocheza ni wanaume 11 11, kwa maana wanaume 20. Sawa sawa. Shikeni maiki huyu kijana hapa atapata tabu sana. Ina maana wanaume wangapi? 22 uwanjani. Sawa sawa mzee. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kwamba unaposema kwamba eti oh hajafunguka, sio hajafunguka. Leo tumewazidi. Sawa sawa. Hebu hii heshimuni Simba basi kidogo. Waandishi wa habari vipi? Huyo alosema nani tumchape kiboko? Waheshimu Wydad Casablanca, lakini heshimu spirit ya wachezaji wa Simba ambao walikuwa nao leo. Leo tulikuwa tumetengeneza nafasi nyingi za magoli, nafasi za wazi. Na ndio maana unaona wana Msimbazi leo wametoka hapa kidogo wamefurahi, lakini kama hatujafurahi. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu Simba imetengeneza nafasi nyingi za wazi, za magari, za magari tena tubaraka, za magoli. Tumeshindwa kuzitumia. Sasa hii ipeleke picha kwa wachezaji wetu kwamba hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukipata nafasi, John Baleke amepata nafasi moja, ameitumia. Sasa kuna nafasi kama ya Pape Ousmane Sakho ile, kuna nafasi kama ya Clatous Chota Chama ile. Umeelewa? Kwa hiyo leo wana Msimbazi tutakuwa tutoke hapa tukiwa kifua mbele. Sasa tumempiga Wydad goli 3, tunarudi zetu nyumbani tukiwa tunaendelea kula na sikukuu. Lakini mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba mnyama ametoka. Yaani mimi hapa K Mziwanda nitakuwa mtu wa mwisho kwamba kuamini kwamba mnyama ametoka. Mnyama kutinga nusu finali inawezekana. Yaani Wydad Casablanca pira tulompigia hapa tumempigia pira robo la Simba. Tunapoenda kwao kule, umeiona mechi ya Simba na Orlando? Umeiona mechi ya Simba na Al Ahly ambaye Al Ahly anamfunga Simba goli 1 kwake. Umenielewa? Simba anaitaka nusu finali. Na sisi jukumu hili tunawakabidhi wachezaji wetu. Wachezaji wetu sisi tunawapenda sana. Tunawaamini sana. Nyie ni wakubwa sana, mnacheza mpira mkubwa sana. Leo mmetuheshimisha wana Msimbazi, mmempiga bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi kwenye dimba la Mkapa. Shughuli yetu haijaisha. Shughuli haijaisha. Kama ni kuoa basi tumepeleka posa, bado hata mahali hatujapeleka. Mnyama anaitaka nusu finali. Tunafikaje nusu finali pasipo na nyie kutupeleka nusu finali? Sisi jukumu letu, hata Simba ikiwa inacheza saa 8 za usiku, tutakuja hapa kwenye dimba la Mkapa kuja kushangilia. Umeelewa? Yaani muda wowote wa kutuhitaji sisi tunakuja. Ndio jukumu la shabiki, kuja uwanjani basi. Kazi ya mchezaji ni kuhakikisha kwamba anacheza vizuri, anaipa timu matokeo. Kazi ya viongozi ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa kwenye mstari wake. Sawa sawa? Kwa hiyo kila mtu nampongeza kwa nafasi yake. Wachezaji wamepambana licha ya kutengeneza nafasi ambazo ni nyingi na tumeshindwa kuzitumia, lakini pia viongozi wamehakikisha kwamba kila kitu kimekuwa kwenye mstari wake. Hongera kwa kila mwana Msimbazi ambaye leo amekanyaga kwenye dimba la Mkapa. Nasemaje? Simba ya nusu finali ni hii hapa. Yaani sisi tunaenda kuandika historia kubwa. Tumempiga nyumbani na ugenini, kwani wao waweze na sisi kwani? Inawezekana. Yaani mimi nitakuwa wa mwisho. Mimi labda ndotoni kaka. Una swali? Uliza. Sio jeni, sio jeni. Utakula kofi. Sema jini. Sema jini Baleke. Sawa.